Somo letu ambalo tumekuwa nalo, kipengele cha sisi kuumbwa kwa sura ya Mungu, na tulikuwa tumeanza kuangalia vipengele mbalimbali vinavyohusu sura ya Mungu, na kipengele cha kwanza ambacho kinadhihirisha au kufunua sura ya Mungu ni utoaji. Na tuliangalia kwa mapana, tuna Jumapili kadhaa, na tumeona namna ambavyo Yesu vile alivyo ndivyo ambavyo ametufanya na sisi kuwa. Amen. Yeye ni mwana wa Mungu na sisi akasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Wana wa Mungu. Akasema livunjeni hekalu hili. Akasema livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Wakafikiri ni hekalu la mawe lile lililojengwa na Herode, na kumbe alikuwa akimaanisha mwili wake. Na baadaye kwenye nyaraka Paulo anatuambia na sisi tumefanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Na Yesu ni jiwe lililokataliwa na waashi, na Petro akasema sisi nasi kama mawe yaliyo hai tumejengwa tuwe nyumba ya Mungu. Kwa ni hekalu la Mungu, lakini pia ni nyumba ya Mungu. Na cha kwanza alichokifanya ni kujitoa kwa ajili yetu. Na sisi cha kwanza kwenye maisha yetu tunapaswa kuzingatia ni namna gani tunajitoa kwa Mungu na tunajitoa kwa watu wengine pia. Kama bado uko na mimi sema amina. Na kama sisi ni nyumba ya Mungu, wangapi ni nyumba ya Mungu? Okay. Muulize jirani yako, mwambie kwanza hongera kuwa nyumba ya Mungu. Alafu muulize mwenye nyumba yumo? Lakini inawezekana ikawa ni nyumba ya mtu lakini wamo wapangaji, mwenye nyumba hayumo. Mimi natamka mwenye nyumba na awemo ndani kwa jina la Yesu. Mshike tena mkono jirani yako, mwambie hongera, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Alafu muulize mwenye hekalu yumo? Bwana asifiwe sana. Na sasa tulianza kuangalia vipengele kwa vipengele namna gani sisi kama hekalu. Tukaangalia zile maeneo matatu ya hekalu: ua wa nje, patakatifu na patakatifu pa patakatifu, na madhabahu ambazo zilikuwa zimesimama katika kila eneo. Kwa hiyo tunapotembea sisi ni nyumba ya Mungu. Tunapotembea sisi ni hekalu la Mungu. Ndani yetu yumo yeye, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Si Yesu alisema mtu akinipenda atashika neno langu, na mtu anayeshika neno langu Baba atamheshimu. Alafu mimi na Baba tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Maana yake wanakaa ndani ya nyumba yao. Lakini Roho Mtakatifu hii ni nyumba yake. Kwa hiyo wote watatu wamo ndani. Unapotembea hujawaacha mbinguni, unakwenda nao kila eneo ulipo. Lile hekalu la kwanza lilikuwa na partition tatu, hivyo vyote vinapatikana ndani yako. Partition ya kwanza, ile eneo la kwanza, palikuwa na madhabahu kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya dhambi na birika lile la utakaso. Ndani yetu, maisha yetu kama hekalu la Mungu, tunapaswa kuwa na maisha ya utakaso na maisha ya utakatifu masaa 24. Na damu ya Yesu ipo kutusafisha. Una uwezo wa kusema amina? Eneo la pili palikuwa na mkate wa onyesho, neno. Mtu aliyeokoka lazima uwe mtu wa neno la Mungu. Lazima una ratiba ya kusoma neno, jilishe neno, Jumapili, Jumatano, Ijumaa vituoni na nyumbani, ratiba yako binafsi. Palikuwa na taa ya manora inayowaka kwa mafuta ya mzeituni, haizimiki masaa 24. Mahusiano na Roho Mtakatifu na moto wake lazima ukae kwenye maisha yetu. Na tatu, palikuwa na madhabahu ya uvumba, ya kufukiza uvumba, maisha ya maombi. Vyote hivyo vinatakiwa vipatikane ndani ya mtu aliyeokoka. Alafu hauishi hapo, unapiga hatua ndani, palikuwa na madhabahu, kiti cha enzi, kiti cha rehema juu ya sanduku la agano. Mahali pale Musa alikutana na Mungu uso kwa uso. Lazima tuwe na maisha ya kukutana na Baba yetu. Zamani Kwenye hekalu la Sulemani wengi walirundikana kwenye kale ka kipengele ka kwanza, kale ka sehemu ya kondoo anachinjwa kwa ajili ya dhambi. Wakristo wengi wameishia hapo. Wanafahamu tu kusamehewa dhambi na utakaso, hawajapiga hatua kuingia kuwa watu wa neno, kuwa watu wa roho na kuwa watu wa maombi. Ukiingia hiyo hatua ya pili wanapungua, maelfu wanabaki nje. Hatua ya pili wanaingia makuhani. Hasa Biblia imeshasema kwenye Agano Jipya sisi wote ni makuhani, tunapaswa kuingia ndani pale. Amen. Amen. Tuwe watu wa neno, watu wa roho, watu wa maombi. Yawe maisha yetu ya kila siku, sio ya kukumbushwa mfumo wa maisha. Lakini tusiishie hapo tu. Kule ndani zaidi aliingia mmoja tu. Sasa Yesu alipokuja akasema utaratibu haiwezekani. Alipasua lile pazia la hekalu akasema wote njooni kwa baba yenu. Naomba nisikie amina mahali hapo. Kwa hiyo unapotembea Mungu anataka ukutane naye uso kwa uso. Naomba nisikie amina. Na nikasema kama wewe ni madhabahu inayotembea, kama wewe ni hekalu linalotembea, kama wewe ni nyumba ya Mungu inayotembea, dhabihu ya kwanza kwenye madhabahu ya kwako ni wewe mwenyewe. Ndio maana Paulo akasema toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Kwa hiyo tunajitoa sisi wenyewe kwa ajili ya Mungu, lakini tunajitoa muda wetu kwa ajili ya Mungu, na tunajitoa mali zetu kwa ajili ya Mungu. Nilisema namna hii, ni muhimu sana kwenye chochote unachokifanya, jambo la kwanza kuwaza, Mungu anatukuzwa kiasi gani kwenye hiki ninachokifanya. Cha kwanza iwe ni toleo kwa Mungu. Chochote unachokifanya kiwe dhabihu kwa Mungu wako. Anayenielewa peke yake ndo aseme amina. Nasema anayenielewa peke yake aseme amina. Wewe mwenyewe ukishakuwa dhabihu, wewe mwenyewe ukishakuwa madhabahu, hata maeneo mengine ya maisha yako yatakuwa dhabihu kwa Bwana, yatakuwa madhabahu kwa Bwana. Ili somo naomba usilikose kipengele hata kimoja. Kuna mahali Mungu anatupeleka, utajitambua nafasi yako, na shetani utamgalagaza, utamrusha kichurachura mpaka atashangaa. Amina tatu na mchache. Hebu nisikie amina ya wapendwa hapa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni wa kwanza. Cha pili ambacho nilisema ni madhabahu takatifu ya Mungu ni ndoa. Hebu sema ndoa. Ndoa ni madhabahu takatifu ya Mungu. Kwenye madhabahu ya kwanza ngoja niweke hivi. Mungu ni Mungu wa maagano. Kama unaniunga mkono sema amina. Hebu sema asante Yesu, wewe ni wa maagano. Mungu alikuwa na agano na Adamu, si ndio? Adamu akalivunja lile agano, akavuruga kila kitu. Na bahati mbaya sana ukivunja agano na Mungu, mwenye hasara huwa sio Mungu. Mwenye hasara na maumivu huwa ni sisi. Tunakumbuka Adamu aliyakoroga akalivunja agano, akaambiwa kula kwa jasho sasa. Mpaka leo hii tunapambana na hali zetu. Naye mwanamke akaambiwa na kuongezea uchungu kidogo, ukienda leba utapiga makelele. Kila ukipiga kelele, nesi, unakumbuka dada yetu wa kwanza Eva ndo alianzisha hii biashara, alivuruga agano mahali. Haleluya. Miiba na michongoma itakuzalia kifo kikaingia kwa sababu ya kuvunja agano. Kwa hiyo anayeumia si Mungu, ni sisi. Mungu yeye huwa anahuzunika na kutuonea huruma namna ambavyo shetani anavyotugaragaza wakati tulipaswa sisi ndo tumgaragaze yeye. Na Mungu ni wa rehema kweli, anakuja analeta agano jingine tena. Akasema Nuhu, naondoa hiki kizazi, akampandisha juu kwa maji ya gharika, wengine watu maji yale akawazamisha. Nuhu alipotoka akajenga madhabahu, agano likafungwa. Mungu akasema naweka upinde wa mvua, sitagharikisha tena dunia kwa maji. Na Nuhu ninakuongeza. Agano la Nuhu likaenda, jamaa wakayakoroga. Mungu akasema sikati tamaa. Ibrahim, uko wapi? Niko hapa mzee. Toka kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Na agano kati ya Mungu na Ibrahim lilisimamiwa na tohara.
Wote waliozaliwa wa Ibrahim, ukoo wa Ibrahim, Wayahudi wote walitakiwa wanaume wote wafanyiwe tohara. Ilikuwa ni alama ya agano. Wameenda kaingia Misri wakayavuruga, Mungu akawatoa jangwani. Mungu akasema nasimamisha agano lingine, patano, mkataba, makubaliano. Na kila wakiyakoroga waga wanahangaika wao. Walipoenda Misri, Mungu alitaka wakae Kanaani, wao wakaenda Misri, badala wachukue chakula warudi nyumbani, wakahamishia makao huko, wakapitilizia huko. Kale kakivuli ka muda ambako Mungu alikaandaa kupitia Yusufu kakaondoka, akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Watu huwa hawaishi mahameni. Mahameni huwa wanaenda kulima, afu wakishavuna wanarudi mbio nyumbani. Hawasemagi amina. Okay. Wakala miaka 430 ya utumwa, karne 4 na 30 miaka. Musa akawatoa jangwani, Mungu akasema agano lingine. Na hilo agano lilikuwa ni agano la sheria. Amen. Ni sheria. Na angalia, umefanya hivi, sheria inasemaje? Ponda mawe. Umefanya hivi, sheria inasemaje? Kata kichwa. Umefanya hivi, sheria inasemaje? Atengwe kwa muda wa siku 7 atakasike. Sheria, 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 sheria. Halafu chini ya sheria wote wakaonekana ni waasi. Mungu akasema nafunga agano jingine tena, agano la Yesu Kristo. Na hilo agano linasimamiwa na damu ya mwana kondoo. Haleluya. Unafikiri kwa nini waganga wote, Freemason, Illuminati, taasisi zote za shetani zote wanatumia damu? Wanajaribu kukopi na kupesti kutoka kwa Mungu wetu. Watachinja wanyama, damu, wanakopi. Watatoa kafara za binadamu, damu. Utaenda kwa mganga atakuchanja chale, utoe nini? Damu. Damu. Unajaribu kukopi na kupesti. Na bahati mbaya wale wanaokopi wanakopi vizuri kuliko original. Wenye agano la kweli ambalo Mungu alilianzisha, agano la damu ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko damu ya Habili. Hatukai kwenye agano, hatukai kwenye patano. Wale wanaokopi wanakopi vizuri kuliko original, na feki ndo zinatamba mtaani kuliko original. Mungu anataka arudishe agano lake na uhai wake. Wale wanaonifuatilia waseme amina. Nasema Mungu anataka arudishe agano lake na uhai wake. Kama unanielewa sema amen. Ndoa ni agano. Ndoa ni patano. Leo hii hapa ndio maana kwenye ndoa kuna viapo. Unapoapa maana yake umefanya agano. Na ili agano, ndugu yangu, ni la damu. Ndio maana wanasema mtakuwa mwili mmoja, sio miwili. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nasema mtakuwa miili mingapi? Moja. Maana yake umeungamanishwa naye, yeye ndani yako na wewe ndani yake. Na ndoa inaletwa madhabahuni. Watu wafungishi ndoa kule nyuma. Wanakuja kwenye madhabahu, kwa sababu ndoa ni madhabahu, na inaanza kwa moto wa madhabahuni, na huo moto haupaswi kuzimika. Mbwembwe zingine zote sawa, ni mweupe, wa kijani, dark blue. Edgar jamaa amepoa. Katika mabwana harusi wote Edgar ndo ameongoza kwa kutembelea baraza la wazee. Mungu wangu, karibia kila Jumapili. Hatujaongea vizuri, mchungaji, kuna mtu anataka kuingia, mwambieni aingie Edgar. Nini? Wakati wa uchumba umefika, nafuatilia tarehe yangu. Ambia okay, tarehe ni hii. Jumapili ijayo tena kuna mgeni nani? Edgar. I say. Mpaka tukaanza kusema huyu jamaa tumsimike wewe mzee wa kanisa. I say. Afadhali leo tumfungishe ndoa, tupumue wazee. Tupumue kabisa. Edgar. Yaani alijaa mle ofisini Edgar.
Inaonekana wewe muda sio mrefu utakuwa mzee wa kanisa, mzee Edgar. Sio ninavyokaa eh? Mzee Edgar. Na baadaye mchungaji Edgar. Na baadaye kardinali. Haleluya. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie ndoa ni agano. Ndoa ni patano. Sasa mnapoenda pale nyumbani kwenu, unajua Yesu aliweka vizuri sana kwenye ile Yohana 14, akasema ulimwengu hauwezi ukampokea Roho Mtakatifu kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, ila ninyi mtampokea kwa sababu mnamtambua, maana anakaa kwenu, alafu naye atakuwa ndani yenu. Umeona Yesu alivyoiweka? Kwanza kwenu ni kwake, halafu na ndani yako ni kwake. Na kwenye Matendo ya Mitume akasema atakuja juu yenu. Kwa hiyo kwenu ni kwa Roho Mtakatifu, ndani yako ni kwake, na juu yako wewe ni kiti chake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama nyumbani kwenu ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu, maana yake ni hii: hata nyumba yenu ni hekalu lake, hata nyumba yenu ni madhabahu yake. Iko hivi, kwenye ulimwengu wa roho huwa inaonekana kwa sura hii hapa. Mungu akikufungua macho uangalie. Kila nyumba kwenye mtaa, kile wanachokiabudu huweka madhabahu yake kwenye nyumba ya wale wanaomwabudu. Tunafahamu kuna dini moja ambayo inasema nyumbani kwenu ni makao ya majini wazuri, kwa sababu wao wanaamini kuna wazuri na kuna wabaya. Yule unayemwabudu, ndoa yako isipokuwa na Yesu kama Mungu wa hiyo madhabahu, kuna Mungu mwingine ataingia. Ndio maana nasema na nirudie, hakikisha hauingii kwa kuiba. Usiibe mwanamke. Unajenga madhabahu itakayotesa maisha yako. Usiibwe. Usiingie kienyeji kwenye ndoa. Kwa nje ni kawaida, kwenye ulimwengu wa roho umetengeneza agano la milele ambalo wote ndani ya nyumba yako ambayo ni hekalu na ni madhabahu, ile roho iliyounganisha hiyo ndoa ndio itakuwa Mungu wa hiyo madhabahu. Kwa hiyo hata watoto watakaozaliwa wanazaliwa chini ya madhabahu hiyo. Hujawahi kuona huko zako mjini hapa, wala hata hujawahi kuona marehemu babu yako, alafu maisha yanakutandika sio polepole na huna Mungu vizuri. Unaenda kwa mganga alafu anakuambia wazee wamekasirika. Wazee wa wapi hata huwajui. Ukija kufuatilia, babu yako alifanya agano, wenye hiyo madhabahu wanaifuata kila iliko. Usijidanganye kuhama mji, umeenda nao, maana wewe ni madhabahu. Hiyo itavunjwa kwa agano la damu ya Yesu Kristo. Unashangaa nguvu nyingi unawekeza kwenye maisha, matokeo kidogo. Na unajiuliza, kuna watu unawapa mawazo, wanatoboa kwa mawazo unayowapa. Mawazo hayo hayo tena wewe unayafanya kwa ufundi zaidi na utoboi. Unajiuliza, kila ukijaribu kusogea ni kama unarudi hatua nyuma 10, unapiga moja mbele, unarudi 6 nyuma. Tukijua siri ya madhabahu, Mungu wangu, kuna roho zimerelax kwenye maisha yetu. Kuja kanisani hazikuzuii, kuitwa Mpentekoste hazikuzuii, ila zinahakikisha madhabahu yao inaendelea kudumu kwenye maisha yako. Usi-entertain hiyo madhabahu.
Kwa nini wanandoa wengi wana mafarakano ya kijinga sana? Kakitu kadogo watazabuana mpaka vibao. Migogoro mingi kwenye ndoa unakuta tu aliniangalia vibaya, amechelewa kujibu, amechelewa kujibu SMS, amechelewa, yani vitu vya kijinga kijinga. Ndoa moja nimeenda mpaka nikachoka, hapa nafanyaje? Naambia ndugu umeniita. Maana jamani niambia nitaua mtoto wa mtu usipokuja. Nikaenda kweli, sijakafa mtoto wa mtu. Nini? Jamani namwambia mke wake, mama nani, mwambie mchungaji. Mama nani nini? Baba, kwani mimi ndio nimekuita? Aseme yeye aliyekuita. Unakia, mheshimiwa kuna nini? Mama nani, muogope Mungu. Aya. Mama nani kuna nini? Baba, yani mimi nashangaa, aseme. Sasa mimi ndo naanza kuhangaika kuwatafutia mlango sasa. Mama, hebu kumbuka inawezekana labda ulimwangalia mume wako kwa jicho fulani. Unashangaa jamaa huko, mwambie mchungaji, mueleze. Mambo ya kijinga, roho ya mtu inataka kuondolewa humo ndani usipokuja mchungaji. Ni shetani anajaribu kuamplify, kukuza madogo yawe makubwa. Lengo ni moja tu, hiyo ndoa iwe madhabahu yake. Na sisi tunasema hatukosi kuzijua hila zake na lazima tuziangushe kwa jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa peke yake ndo aseme amina mahali hapa. Nasema anayenielewa peke yake ndo aseme amina mahali hapa. Aliyenielewa aseme amina mahali hapa. Hapendi wa kwetu, anabagua watoto, hatoi matumizi. Unajiuliza, mheshimiwa, kweli utoi? Ni kweli ununui kitenge? Ni kweli hujafanya hiki na hiki? Mchungaji, nawaza mbali. Ulipokuwa unamchumbia ulikuwa hujui kuna mbali. Mbali umekuja kuiona alipoingia chumbani kwako. Hauna adabu. Mbali unaopaswa kuiona ni pamoja na mavazi yake. Tunaona kuna amina chache. Alafu zote za kike, ya kiume yote imekaa kimya. Wanaume oe. Mbali ni pamoja na viatu. Hebu mwambie jirani yako, bana kuna mbali nyingi. Hamna majirani, mimi sio jirani yako, mimi ni mchungaji. Mgeukie jirani yako mwambie kuna mbali nyingi. Mwambie kuna mbali moja inaitwa kitenge. Mwambie kuna mbali nyingine inaitwa poda. Wanawake wote ambao hamjaongea, ndoa zenu zitakuwa mbaya. Hautanunuliwa. Utafanya vibarua ujinunulie. Na utanunua huku umenuna na kuambia mwenyewe. Utaambia umependeza, baadaye kusema asante. Haleluya. Hebu sema madhabahu. Rudia tena, sema madhabahu. Sema tena kwa sauti, madhabahu. Rudia tena, sema madhabahu. Na madhabahu ya ndoa. Sijui kwa nini sitaki, yani kila ninapotaka kupiga hatua moja Mungu ananirudisha mahali fulani. Madhabahu ya ndoa imeanzia kwenye kiti cha enzi. Iko hivi. Mume ni kichwa cha nani? Cha mkewe. Kichwa cha Kristo. Nyie watu, tubu tubu tubu. Mume ni kichwa cha nani? Cha mkewe. Na Biblia ikasema kichwa cha mume ni nani? Kristo. Na Kristo yuko ndani ya nani? Ya Baba. Na Baba ndani ya Kristo. Angalia muunganiko huo kutoka mbinguni kwenye kiti cha enzi. Ni Kristo ndani ya Baba. Na Kristo ni kichwa. Kwa hiyo mwili wake mume ambaye na yeye ni kichwa, mwili wake mke, ndipo inafuata familia huko chini. Kwa hiyo unapofunga ndoa, mnapoingia nyumbani kwenu, ulipolala pale kitandani na mke wako, ni muunganiko kutoka kitandani mpaka kiti cha enzi. Na ndio maana agano kati ya Kristo na kanisa, Kristo akasema ni mume na kanisa ni bibi harusi, kuonyesha hiyo connection ya kutokea mbinguni mpaka duniani. Wale wazee wa kuchepuka, Unapotoka na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine, umeingia kwenye agano la damu, sio ya Yesu. Sasa hapo ni damu yenu. Na ndio maana kuna wale wamama ambao mnachepuka nao, anahakikisha zile mbegu zako anaondoka nazo kuzipeleka mahali kuzitengeneza. Asanteni kwa kuniangalia vizuri. Anabeba ile ni damu yako, ni uzao wako, anaenda kuutengeneza na kuusemea. Kwa hiyo kutoka duniani ni huyo mchepuko, unganiko la kwako, na juu yako sio Kristo, ni adui. Hautoboi. Jiulize, umelala nao 15. Miunganiko mingapi kwenye ulimwengu wa roho? Na ndio maana hakuna dhambi yoyote shetani anaipenda na kuipromoti na kuisukuma duniani kama zinaa. Dhambi zote huwa zinaingizwa kupigwa muhuri na zinaa. Anayeiba akimaliza kuiba anatafuta mwanamke ili ipigwe muhuri na zinaa. Kwa nini? Pawepo na muunganiko toka kitanda mpaka madhabahu. Hivi vingine vyote vinakupeleka kwenye hiyo madhabahu. Anayekunywa pombe akimaliza kunywa pombe lazima atafute mwanamke au mwanaume ili ile dhambi ya ulevi inapigwa muhuri na agano la damu. Mla rushwa akishapata rushwa mfukoni, pa sasa hivi nina hela, anatafuta mwanamke. Kwa nini? Kila dhambi inapigwa muhuri na tendo la ndoa. Shetani anajua hapo ndipo penye madhabahu kuu ya ulimwengu wa roho wa Mungu na ulimwengu wa roho wa adui. Ndoa na iheshimiwe na malazi yawe safi. Mmekasirika kwani? Wangapi wanasema niendelee? Madhabahu. Mtu akilima akavuna mazao akauza, akipata hela tu cha kwanza kinaingia kichwani, pa mwanamke wa kufurahi naye. Mtu akijenga nyumba nzuri hasemi tu wow, hii nyumba kali, cha pili mwanamke gani aingie humu? Imagine mtu anabeba zege kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani mpaka kutembea anatembea ni kiuno kimekataa. Kiuno kitakataa kwenye mambo yote, lakini sio kwa mwanamke, kwa sababu shetani anataka kila unachokifanya kiwe connected, akuunganishe kwenye hiyo madhabahu. Ndoa ni madhabahu inayofungua mbingu za Mungu na ni madhabahu inayofungua ulimwengu wa shetani. Na tendo la ndoa huwa linafungua kwa sababu mume ni kichwa cha mwanamke, na juu ya mwanaume kichwa kinachofuata kinategemea ni ulimwengu gani wa roho ulioufungulia. Kwa hiyo ukifungua namna hiyo, inaanzia kwako mwanaume, kwa mwanamke, kwa watoto ni kukanyaga tu na kupitia, kwa sababu baba na mama ndio ambao wanatoa msingi kwa watoto wao. Heshimuni ndoa, ni madhabahu. Najaribu kuangalia sura ambazo zimenuna sana. Okay. Mtu mmoja kila nikiongea anafanya tu. Nikiongea pointi nyingine. Sasa moyoni najiuliza, huyu jamaa inamhusu au kuna mtu anamkumbuka? Mnapolala na mke wako na mume wako, tambua ninyi ni hekalu. Ninyi ni madhabahu, na kuna muunganiko toka kitanda chenu mpaka kiti cha enzi. Mungu wangu, ndoa yako ibarikiwe.
Hata kama hujaoa au kuolewa, iko siku itafika. Mimi naibariki leo. Ibrahimu anasema Mungu utaja mwisho kabla ya mwanzo, visivyokuwako kana kwamba vimekuwako. Mimi nasema ndoa yako na ibarikiwe. Ndoa yako na iwe madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai. Haleluya. Jamani, haleluya. Narudia tena, haleluya. Mungu aliwaambia hivi wanadamu pale mwanzoni. Wacha niongeze pointi ndogo tuwafungishe ndoa leo. Tumekuwa na mambo mengi, tumekatisha mengine, bado muda wetu ni rafiki. Mungu aliwaambia hivi. Hebu jiulize. Alimuumba Adamu, kamweka bustanini, hakumpa mke, ila wanyama wote aliwapa pea pea. Hao Adamu kila jioni anashuhudia tu mama tembo na baba tembo hao, simba na bibi simba hale, nyani na bibi nyani, Mrs. Nyani na Mr. Nyani hao. Tuko pamoja. Alafu Adamu anabakia tu, hamna noma, mimi mtu wa mbingu. Mungu akasema hamna, lazima lioe ili jamaa. Ndio maana hata wana maombi wanafungaga ndoa hapa kanisani. Wanawatania wana maombi. Na wewe unaoa? Mchungaji, si unajua tena haya mambo. Wewe ni mzee wa kusema na mbingu, ambia ndio, lakini mchungaji mwana maombi yuko rohoni lakini nataka aoe. Ni Biblia. Wana maombi oye, oye. Jamani, Bwana asifiwe. Okay. Nilikuwa nasemaje kweli? Kwa hiyo Mungu akaona huyu jamaa asikae peke yake. Nitamfanyia nani? Msaidizi. Wa kufanya nini? Wa kufanana naye. Usingizi nusu kaputi, hiyo story nimeshaiongea sana. Vu, ubavu. Kakaitwa kamdada hapo. Kakakabidhiwa. Mungu anasema hivi, jamani, nimewaumba kwa sura yangu na mfano wangu. Si ndio watu wa Mungu eh? Wateule, si ndio? Sasa Mungu akawaambia, nimeumba kwa sura na mfano wangu, mkatawale nini? Samaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama na vyote viendavyo juu ya nchi. Maana yake nawapa dominion, nguvu, mamlaka ya utawala juu ya nchi, anga na bahari. Si tunafahamu hiyo kitu eh? Jamani, si tunafahamu? Bustani hii hapa, lima, uitunze, iendeleze. Cha mwisho Mungu ambacho alichokigusia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Vyote ambavyo Mungu aliviumba duniani, miti, wanyama, kila kitu, alivileta kwa Adamu, na baada ya kuvileta kwa Adamu, vyote vinakuja kukamilishwa na ndoa. Sijui kama unanifuata vizuri. Nimeanza kwa kutoa mfano wa dunia. Duniani mtu akipiga kazi, ikifika jioni amemaliza kupiga kazi, anawaza nikanywe pombe. Lakini kazi kujumlisha pombe, kinachofuata mwanamke, tukalale. Mungu alipoumba vyote duniani, akaumba mwanadamu akamuweka, akatengeneza utaratibu wote, kisha akasema tunaingia kwenye ndoa. Ndio ujue umuhimu wa ndoa. Pattern hiyo hiyo ndio shetani anaikopi kuendeleza uovu. Pattern hiyo hiyo Mungu anaitumia kudumisha ufalme wake duniani. Ndoa ni ya muhimu sana. Ndoa ni ya muhimu sana. Mungu akasema sasa zaeni mkaongezeke, mjaze nchi. Akarudi mbinguni, kila jioni anawatembelea, maisha yanaendaje, utaratibu wa wanyama, mke wako vipi, tuko vizuri. Mungu anarudi mbinguni. Namna hiyo Mungu anarudi mbinguni. Siku moja amekuja akakuta jamaa ya vuruga. Mungu akamwambia kila mvurugo na matokeo yake, matokeo yake mti wa uzima hamtakula, weka makerubi wakalinda, tokeni bustanini.
Kaweka ulinzi, alafu kaambia hebu nendeni kidogo mkale kwa jasho, alafu mzaizae kwa makelele kidogo, lakini bado agano langu na nyinyi liko pale pale. Maana cha kwanza alichokifanya, akachinja mnyama, kamwaga damu, kawavika mavazi. Mafundi cherehani walianzia pale kazi yao ya kushonea watu nguo. Kwa hiyo mafundi cherehani wote wametokana na anguko la Adamu. Mtu mmoja akasema ndio maana mafundi cherehani waongo, wakikwambia wiki ijayo ni mwezi ujao. Kwa sababu okay, waliookoka wako vizuri. Israeli yuko wapi? Israeli yuko vizuri sana. Yule ameokoka. Mama Glory yuko wapi? Okay. Nyie mmeokoka, mko vizuri. Haleluya. Haleluya. Mungu alipowaambia zaeni, ongezeka, jaza nchi, maana yake ni hii. Ziko nyingi, mojawapo ni hii: kila eneo mnakoenda make ili mzaane, maana yake mkaoane, si ndio? Si ndio wapendwa? Maana yake Mungu anasema mkitawanyika juu ya uso wa nchi, popote utakapoenda ukafyeka pori, ukaweka kituo na ukaoa ili uzae, hapo panakuwa ni madhabahu yangu. Maana yake mkishaenea mkajaza dunia yote, mbinguni Mungu anapoangalia duniani anaona ni madhabahu zake zimejaa kila eneo. Na hizi madhabahu zote zina muunganiko mpaka kiti cha enzi. Maana yake ni nini? Kutoka aliko Mungu ameungamanika na dunia yote. Mnanisoma vizuri? Mnanisoma vizuri? Nimrod akasema maneno haya, akawakusanya watu wale waliokuwako kipindi hicho, hawakuwa wengi sana. Akasema huyu Mungu bwana analeta zake, hatuenei duniani, tunakaa hapa hapa, halafu tunajenga mnara, manake tutaoana hapa hapa, halafu hatuenei, halafu tunajenga mnara. Huu mnara uende mpaka mbinguni. Haikuwa mbingu ya tatu, alikuwa anamaanisha kuvuka haya mawingu, mbingu ya pili pale shetani alipotupwa akaja kukaa, pawe na connection. Haukuwa mnara wa makumbusho, ilikuwa ni poto, ilikuwa ni mlango wa kuingia kwenye ulimwengu wa kipepo. Na ni kipindi hicho cha Nimrod ndipo ushirikina ulitambulishwa duniani, ndipo connection zote. Na hata ukiangalia, ukifuatilia Illuminati na Freemason, wote wanasema wanaenda mpaka kwa Nimrod wakipitia kwa Sulemani. Ushirikina ulianzia pale. Mawasiliano ya kipepo, manuizio, kufungua milango ya kiroho ya kishirikina ilianzia kwa Nimrod kwenye ule mnara wa Babeli. Na akasema tutazaliana hapa hapa, hatutawanyiki, tutakaa hapa hapa na tutakuwa na mlango wa mawasiliano na mbingu ya pili. Nimrodi alikasirika sana, kwa nini Mungu aliua watu? Na anasema nataka sasa tujenge ufalme ambao utakuwa kinyume na huyu Mungu. Kwa hiyo walijenga madhabahu moja, tunazaliana hapa na tunafungua madhabahu hapa, na Mungu huyu tutaelewana naye vizuri. Mtaa wowote ambao una washirikina wengi, fuatilia na matendo yaliyopo kwenye mtaa huo. Nenda mji wowote, nenda kwenye yale maeneo ambayo nakwambia hii ndiyo Kahama au hii ndiyo Shinyanga, utakuta maendeleo ya pale yako chini, uswahili mwingi, vibaka wa kutosha, zinaa ya kumwaga, vilabu vya kutosha. Na karibia kila mji huwa una eneo wanaita majengo mapya. Kule ndo wanakujaga wazalendo kujenga, huko ndo panaendelea. Alafu kuna eneo linaitwaga Uswahilini, huko ndo vimejaa vishirikina. Maana yangu ni hii, kila eneo la aina hiyo kwenye ulimwengu wa roho Kama ambavyo Mungu alitaka kuona kila mji, kila kaya ni madhabahu yake. Hawanao wanaotokana na madhabahu hizo hutengeneza madhabahu za aina hiyo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaona hapa kuna madhabahu ya Mungu fulani, madhabahu ya Mungu fulani. Pale kuna mlokole mmoja madhabahu, pale kuna mlokole na wala madhabahu ishaga kufa, imezimika moto haina, kuna vitu vingine hapo. Na ndio maana ukuta kuna mlokole mwingine hapo hapo anairizi. Ukimwendea anakupa na andiko. Mungu alisema jisaidie naye atakusaidia. Hilo andiko halijawahi kupatikana. Kuanzia yaliyomo mpaka Ufunuo hakuna andiko la aina hiyo. Tuko pamoja wateule wa Mungu. Tuko pamoja wateule wa Mungu. Nimrod akashawishi watu akasema hapa hatawanyiki mtu. Ile madhabahu ikafungua mlango wa ushirikina. Yakobo akimkimbia Esau kaka yake, akafika mahali ambako ni Betheli. Kihistoria pale ndipo Mungu alikutana na Ibrahim babu yake. Na Ibrahim alimjengea Mungu madhabahu pale. Na Yakobo akajikuta pale pale ndipo alipochokea, akasema nalala. Kumbe amelala kwenye madhabahu. Mungu wangu na Mwokozi. Ndio maana nyumba yako ikiwa madhabahu ya Mungu, utabarikiwa wewe, watabarikiwa wakao ndani ya malango yako, na hata wageni waingiao watabarikiwa. Hebu naomba nisikie amina mahali hapa. Narudia tena, naomba nisikie amina mahali hapa. Wakati bado nakaa hapa kanisani, kujaga mdogo wangu mmoja hajaokoka bado. Tulikaa naye hapa kwa na issue fulani, tulikaa naye hapa karibia miezi mitatu. Siku anaondoka, hakuniambiaga muda wote ambao amekaa hapa. Siku anaondoka alinitumia tu message akiwa ameshavuka Buzwagi. Akasema, "Bana blaza yani hiyo miezi mitatu ambayo nimelala hapo kwako, yani nimelala kama mtoto mchanga. Maeneo mengine yote silalagi yani. Lakini hapo kwako yani nimelala fresh." Kwa nini? Aliingia kwenye madhabahu ya Mungu mtakatifu. Hebu ibarikiwe nyumba yako, ibarikiwe familia yako, wote wanaoingia kwenye malango yako na wabarikiwe. Lakini hakikisha ndoa yako ni madhabahu. Msiruhusu magomvi yasiyokuwa na maana kwenye ndoa yenu. Mnajenga, yani kila kaugomvi ambako akamaliziki kanazima moto wa madhabahu ya Mungu. Nimewambia mara nyingi hapa, we angalia utajua hiyo. Mama, umekorofishana na mume wako na mjayajenga. Unapoanza kuomba utashangaa huoni Mungu, anakuja mume wako, au kama ni mke anakuja mke wako kichwani, na yale yote aliyokuumiza ndo yanakuwa moyoni mwako kuliko Mungu unayemtafuta. Hiyo ni ishara ya kwamba kukuambia moto wa Mungu umezima, kuna madhabahu nyingine inainuka. Na ndio maana unapanga, nafunga siku tatu, alafu unaingia kwenye maombi mwenyewe, umeshapika chakula kwa ajili ya watoto kutoka shule, mkija mpakue msinisumbue, nitakuwa niko kwenye maombi, sawa Alafu unaingia chumbani, unafunga na mlango, na kuabudu wewe, na kuabudu wewe, umejaa neema, umefanya nini? Alafu unapiga magoti, Baba, katika jina la Yesu. Anakuja mme wako amejaa kama alivyo na matatizo yote, Baba, katika jina la Yesu. Kwa sababu hili nalo limekuja linaniharibia maombi yangu. Ni shetani ambaye mmemruhusu anacheza kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu anamwambia shetani, umetoka wapi wewe? Nilikuwa napiga piga misele huku na huku humo duniani. Umemwona Ayubu? Sasa na wewe unapoingia kwenye maombi unashangaa huyu anayezunguka zunguka huku na huko humo duniani anakuletea mme wako na matatizo, hakukumbushi uzuri wa huyo mwanaume ambaye umemfuata. Ni Mungu pekee ndiye ambaye ukimpa nafasi atakukumbusha, sawa, limekukwaza, lakini nikiliua leo unasemaje? Hamna baba, hamna, hamna. Nimeshawahi kuona ndoa ambazo mpaka unasema kwa kweli Mungu akimuondoa huyu mwanaume, huyu mwanamke atapata amani, atanenepa. Lakini bwana jamaa kweli likafa. Tena tukaanza kumhudumia yule mama mpaka nikasema kumbe alikuwa anampenda hivi. Baba nani wewe?
Umeenda. Niacheni mie. Mume wangu yuko wapi nimuone? Na mimi moyoni astaghfirullah. Ni huyu mama aliyekuwa ananiambia amechoka ndoa yake. Ni huyu ambaye alikuwa anasema baba natamani nirudi kwetu. Sasa Mungu amempumzisha, mbona apigi nduru? Wakenya wanasema nduru, kigelegele. Umeenda we, na anazimia tu kwa raha zake. Mwekeni kwenye hewa. Abu, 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 abu. Akinuka, ameenda. Kumbe baada ya kuondoka ndipo ule uzuri wake unaanza kuja. Na ndio maana kumbe mtu akifa ndio kila mmoja anaanza kusema katika watu wavumilivu marehemu. Marehemu. Kama kuna jambo nimejifunza kuhusu kujali, marehemu ameweka alama. Na alipokuwa anaugua hiyo alama mbona haijakusukuma kumhudumia matibabu? Chagua kimoja tu cha kumfurahia. Anaweza akaharibika shepu yote. Ndugu yangu, baki na mwanya tu, upende mwanya. Kwingine usipaangalie, pata kupotezea muda. Kwa sababu hata kama ukipaangalia hapabadiliki. Kama ni Amina ni Amina. Kama ni China imeshafanya ya kwake ni China. Kama ameshatuna mbele anasalimu wananchi, ameshatuna. Sina habari kuna vitambi vya wanaume na kuna vitambi vya wanawake. Yeah. Sasa chagua kimoja kwamba vyote sawa, ila tu ule ucheshi wake na kamatia hapo hapo. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu. Kumbe hata Mungu mwenyewe ameamua asihesabu, anachagua kamoja, nitampendea tu haka haka. Akihesabu hautoboi. Sasa kama Mungu mwenyewe anachagua, huyu jamaa nitampendea haka, haya mengine malaika, hebu damu ya Yesu mwe mnaimimina kila kitu, akiibuka tu piga damu ya Yesu huyu jamaa, ili niendelee kumpenda kwa haka kamoja. Wewe kwa nini hautaki kuchagua cha kumpendea mwenzako? Ndoa ni madhabahu. Ili somo hili, mko tayari niendelee kidogo? Nasema mko tayari niendelee kidogo? Na shetani akifanikiwa kuwavuruga wanandoa, maana yake kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaona madhabahu zake zinazidi kupungua. Pale kuna kama madhabahu moto unafifia. Pale kuna madhabahu sio tu kufifia, umezimika. Pale imegeuka sasa, sio tena madhabahu yake, kuna moto wa kigeni unawaka. Mungu anataka kutoka mbinguni akiangalia duniani, yeye awe kichwa, mume awe mwili wake, na mume awe kichwa, mke awe mwili. Huu muunganiko unaanzia chumbani mpaka kiti cha enzi. Jamani, turudishe hayo mahusiano. Wateule, turudishe hayo mahusiano. Mungu anataka awashe moto. Wanandoa, tuko pamoja? Wale walionielewa hebu sema amina nikusikie. Nasema walionielewa waseme amina niwasikie. Unafikiri kwa wale ambao mna ndugu zangu wengi wa maeneo mengi, unafikiri kwa nini majini yanawaitaga watu kiti wangu? Wangapi mmesha kusikia hiyo lugha ya majini yanasemaga kiti wangu, kiti wetu? Kwa nini anasema kiti wangu? Na wakati Yesu amesema atakapowajilia juu yenu Roho Mtakatifu, maana yake nyie mtakuwa kiti chake. Kama ndoa yenu haina huo muunganiko niliousema, inakuwa kiti cha ufalme mwingine.
Haimpi sifa Mungu, maana anasema ninaketi juu ya sifa za Israeli. Kama ndoa yenu haimtukuzi Mungu, maana yake inageuka kuwa kiti cha roho zingine. Wewe ni hekalu. Mwenye hekalu asipokuwamo, kuna mpangaji ataingia kuwa bwana wa hekalu. Na ndio maana tunaambiwa kwa wakati Yesu anataka kurudi, Waisraeli watakapojenga hekalu kwa upya, ataingia mpinga Kristo na kusimama kama Kristo, na atadai atolewe dhabihu. Hakuna hekalu tupu duniani, halipo, aidha Mungu au shetani. Kwisha. Na ndio maana kanisa likipoteza moto wa Mungu, kuna takataka nyingi zinazaliwa, migogoro itazaliwa, migongano itazaliwa, vijana wataumana, kwaya wataumana, matabaka yatazaliwa. Sisi Wanyamwezi wale ni Waha, sisi Wasukuma wale ni Wanyiramba. Na ukimaliza, mimi nimezunguka nchi hii yote. Ukija Kahama utasema Wasukuma wana roho mbaya. Ukienda Kigoma utasema Waha wabaguzi. Nimeenda Arusha akasema Wameru ni wabaya. Nimeenda Kilimanjaro akasema Wachaga wanataka wachungwe na mchungaji Mchaga. Nimeenda Mara, kuna mchungaji wetu mmoja alikuwa Mjaluo, akaenda kuchunga wa kabila lingine pale Mara mjini, alipigwa mpaka alikimbia akahama na dini. Madhabahu ikikosa mwenye nayo halali, mpangaji ataingia na atavuruga. Haya, nikaenda Unyamwezini ambako hakuna mwingine, ni Wanyamwezi tupu. Nikawakuta na wenyewe wanagombana, Wanyamwezi kwa Wanyamwezi, koo na koo. Nikasema jamani, nyinyi si Wanyamwezi tupu? Sema hamna, ule uko wa wachawi kanisani. Rafiki yangu mmoja akaenda nchi jirani, sisemi ni wapi, kawakuta ni wao peke yake. Mchungaji kiongozi yuko hoi kitandani, he, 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 na ni kabila yao. Akamwambia mchungaji anaumwa nini? Mmoja akamtoa pembeni akamwambia bari muroga. Pastor kalogwa, washirika. Hebu jiulize, mnanikuta mimi yani niko nyumbani, mke wangu na timu ya wana maombi, damu ya Yesu, mwachie mchungaji wetu. Washirika wana hali gani? Sisemi kuugua kwa kawaida, nazungumzia kulogwa. Mchungaji anasema inaungurumia hapa, weka hapo, kamehamia hapa, weka hapo. Pastor. Yule mzee anasemaga ni mziki sio mziki, ni ukafiri sio ukafiri. Ndoa na iheshimiwe. Watu wa Mungu mnaocheza na ndoa hamjui mnachokifanya. Ndugu zangu, hamjui mnachokifanya. Nyi watoto wa kike na wa kiume mnaorukaruka na wanaume huko, hujui unachokifanya. Kitendo cha kuiba hicho cha dakika 15 20, unaharibu milele yako. Unajenga madhabahu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Na ndio maana shetani anaisugarcoat, anaipaka vizuri kweli dhambi ya zinaa, anaipaka rangi nzuri sana, kwa sababu anajua nikipiga hapo kwenye inayohusiana na ndoa, nimejenga madhabahu zangu za kutosha. Tusameheane ndani ya ndoa, tusikilizane ndani ya ndoa, tuheshimiane ndani ya ndoa, tuonyane, turekebishane na turudishe maombi. Baba mwenye nyumba, omba. Mama, omba. Watoto wenu walelewe wajue kuomba, wawe na mpaka ifike mahali wao wenyewe wana ratiba zao za maombi. Majuzi hapa mke wangu ananiambia, Yule binti yetu yuko hapo shuleni, sasa hivi kako boarding. Kameenda kuomba simu kwa mwalimu mkuu, naomba niongee na mama. Mna shida gani? Mama, mimi na rafiki yangu tuna maombi wiki hii ya wiki moja. Naomba umwambie mwalimu mkuu asitusumbue kwenda kula chakula, maana ni sheria kula, lazima ule. Wewe mwanafunzi huli unataka kuleta majanga hapa. Ambia, mwambie tumefunga, tuna maombi yetu. Mama akamwambia mwalimu mkuu, tumekasikia katoto, sisi tunafungaga kanisani kwetu. Hatujakaambia nenda kafunge. Kakaanza kufunga. Nikawaza nikasema, wewe mtoto una adabu wewe. Kaanze kuwa connected na kiti cha enzi. Ninawaombea wateule. Bwana na asimame nanyi. Bwana asimame na watoto wenu. Bwana asimame na ndoa zenu. Mungu asimame na huduma zenu. Mungu asimame na biashara na kazi zenu. Mungu awafanikishe katika kila eneo. Lakini hakikisheni mmejenga madhabahu. Yakobo akalala pale, akachukua jiwe. Kumbe jiwe alilochukua kama mto ni miongoni mwa mawe ambayo Ibrahim alijengea madhabahu. Ile amelala tu, mbingu pa ngazi mpaka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Yakobo alipoamka akasema, ha, mahali hapa panatisha kama nini. Akasema si ajabu, hapa ni penye lango la mbinguni. Biblia nyingine inasema hapa ni nyumba ya Mungu. Kumbe mahali ambapo ni nyumba ya Mungu ni lango la mbinguni. Mahali ambapo ni nyumba ya Mungu ni penye madhabahu ya Mungu. Kuna mawasiliano toka madhabahu mpaka kwa Mungu wa madhabahu hiyo. Na malaika wanapanda na kushuka kwenye hiyo madhabahu. Na Yakobo akaweka agano akasema, ninaenda, ukinipa mke, ukanipa watoto, ukanipa mali, ninaporudi na kuja kujenga madhabahu hapa, nitakutolea zaka na nitakutolea dhabihu. Hai, mnapoingia kwenye ndoa, ipelekeni hiyo ndoa mbele za kiti cha enzi. Hiyo ni madhabahu takatifu ya Bwana. Na ndoa yenu itasababisha lango la mbinguni litakuwa wazi. Ndio maana Petro akasema, wanaume, hey, kaeni kwa akili na hawa, ili maombi yenu yasizuiliwe. Maana yake ni nini? Kama mkiweka madhabahu ya tofauti, ule muunganiko na mbingu unakata na maombi yenu hayana mahali pa kwenda. Na mwanamke mpumbavu atabomoa nyumba yake. Maana yake ni nini? Atabomoa hekalu la Mungu. Maana yake ni nini? Atabomoa madhabahu ya Mungu. Maana yake ni nini? Atazimisha moto wa madhabahu ya Bwana kwa mikono yake mwenyewe. Mama, usishibe Januari mpaka Disemba. Pata ratiba za maombi. Nenda mbele ya kiti cha enzi. Mme wako amezubazuba, fukiza uvumba, hakikisha umebeba hiyo ndoa. Maana Mungu alijua tangia zamani. Blaza Adamu aliyakoroga, alipewa dunia nzima, akapewa na mke. Vuruga ndoa, hana muda wa kucheka na mke wake, mke wake anacheka na nyoka. Jamaa imelala, tunaangalia mechi tu nyumbani na mawazo ya biashara, na waza mbali. Mke wake akabebwa na nyoka kwa kupiga story. Ajali ikatokea duniani. Mungu akamwambia, wewe jamani, nimekuweka ulinde, utunze. Maisha yameenda. Mungu akasema hili jamaa limeshanikwaza na matoto yake na menyewe yamebeba kama baba yao Adamu. Mungu akasema sasa natenda neno jipya duniani. Ulinzi wa ndoa na uhamishia kwa mwanamke, utalinda mume wako. Sasa na wewe umepewa ulinzi, unakula Januari mpaka Disemba. Kuna madhabahu hapo? Baba yuko busy. Ilianza kwa blaza Adamu. Mama na wewe uko busy, story na nyoka. Marafiki zako wote walioshindwa kwenye ndoa, wadangaji, ndo mashoga zako shosti. Unakuwa mpendwa Jumapili binti, kuanzia Jumatatu vishoga vyako vyote mtaani vilivyoshindikana vimekubuhu kubeba waume za watu. Yaani leo kuna upole humu kanisani mpaka nafurahi mwenyewe. Vishankupe. Ukikaangalia tunameka mapepe katoto ka watu.
Kadogo kadogo, maneno kama cherehani, ukikangalia tu hivi sura yake inaongea, nimeshalala nao 20 kama wewe blaza. Okay. Mama, hakikisha. Mdada, leo tunakufungisha ndoa, maombi. Jamani, ndoa, maombi. Inueni madhabahu za Bwana kwenye miji yenu. Mungu wa hekalu awemo. Mungu wa nyumba awemo. Roho ambaye anakaa kwenu awemo. Kuna watu hapa Mungu anayo hatua moja, yani una hatua moja kuingia mabadiliko yako na fezi nyingine ya maisha endapo utarekebisha tu ndoa yako. Mko hapa na unanielewa vizuri. Kuna hatua moja tu, rekebisha tu mambo ya ndoa yako, utashangaa vitu vinavyotokea. Lakini haujakaa sawa, nisikilize vizuri. Shetani anaweza kuachilia upate unavyovitaka, lakini usivifurahie. Maisha ya uchungu, maisha ya hasira, maisha ya kutokusamehe. Nje watu wanakuona unachanua, lakini vile ambavyo vimechanua huvifurahii hata kidogo. Maana hata ukitoka nje kutafuta furaha, dakika 5 umefurahi, ukimaliza kuzini naye hukumu inaingia moyoni pale pale. Shetani hampagi mtu furaha ya kudumu. Unafurahia, anajua nimeshaongeza roho nyingine ndani yake, nimeimarisha madhabahu, anageuka kukuhukumu tena. Kumbuka hivi alivyokupa ni Mungu, uhai aliyokupa ni Mungu, akili aliyokupa ni Mungu, lakini unavitumia kwa utukufu wangu mimi na huchomoki. Unakuwa mateka. Unatamani kutoka, unaona pisi nyingine inakubeba, unamaliza kulala naye, unarudi tena na Mungu. Je, mbona Mungu alinitoa niko chini? Mbona simuheshimu huyu Mungu? Madhabahu imekufunga. Naomba tusimame.